Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu kama tunamfahamu ni masocialite, lakini Wema Sepetu amekuwa ni moja kati ya bidada ambaye anashikilia sana vichwa vya habari kwa update mbalimbali, utamkuta tu kule ana update zake. Pia ni bidada tunasema mpambanaji ambaye pia anatamani mengi sana katika maisha yake, na ni bidada ambaye kwa muda fulani huwa anajaribu kukaa mbali na mitandao ya kijamii, lakini kujiepusha na vurugu za hapa na pale. Sana sana kama tunavyoona kwamba alikuwa ni bidada ambaye humkosi kwenye skendo, na hizi zote zilipelekea yeye pamoja na Diamond Platnumz kuwa naye kwenye mahusiano, star mkubwa sana huyo kutoka Tanzania na bara zima la Afrika. So hii ilimpelekea yeye kuweza kuonekana kama ni moja kati ya bidada ambaye anafuatiliwa sana, na pia uhasama huu wa yeye kufuatiliwa na social media, lakini pia na digital platform mbalimbali, media pia online TV. Sasa ikampelekea sasa yeye kufahamika zaidi na ikampa umaarufu baada ya Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye aliweza kumpokonya Wema tonge lake mdomoni. Na basi uhasama wao haujaishaga bana, bado bifu linaendelea na bifu limezidi kuwa zito. Sasa mimi sitaki nikupotezee muda sana. Tunafahamu kwamba Wema Sepetu kuna kipindi bana stories zilikuwa zimehit sana kuhusiana na kumpoteza manunu wake, tunamzungumzia Vanilla Lulu, kumpenda sana na kuweka nguvu kubwa kwa mbwa wake, kumchukulia kama mtoto wake, na Zari the Boss Lady ambaye pia naye ana vimbwa vyake viwili ambavyo hivyo vimbwa kimoja ni cha Nillan, kingine cha Tiffah, lakini ndo hivyo kwa sababu ni vya watoto, basi hata naye pia ana enjoy navyo. Sasa kiukweli ni kwamba tu aliweza kupotelewa na mbwa Wema Sepetu, alafu Zari the Boss Lady kipindi kile ambapo Wema ameweza kupotelewa na mbwa, watu wakaja wakawa wanamtania kwa sababu tunajua kuna timu Wema, kuna timu Zari, kuna timu Tanasha, kuna timu Mobeto. Sasa watu wakaanza kumwambia kabisa Zari ya kwamba we mbwa wako hajapotea kama wa Wema. Alafu Wema alikujibu vibaya Boss Lady, na hii ni baada ya Zari the Boss Lady kuweza kupakia picha akiwa anaonekana na mbwa wake. Sasa huyu fans anajulikana kama The Real Katie kutoka Tanzania kibongobongo akamuuliza, hivi bidada Zari kwamba we mbwa wako hajapotea kama wa Wema, kwa sababu Wema ameweza kupotelewa na mbwa na tunajua ilikuwa ni story, lakini pia ikaja hadi kwamba Wema amemjibu vibaya Boss Lady, lakini sio kweli. Wema hakuwahi kujibu posti yoyote ile ya nyuma ambayo iliweza kutokea kuhusiana na watu kumuhusisha Zari ya kwamba Wema anatafuta kiki hivi, imepanda imeshuka, ambapo kama tuna kumbukumbu nzuri huenda Wema haliona ile comment ya Zari kutoka kwa fans wake ya kwamba hawa hawajapotelewa na mbwa wanatafuta kiki tu ili wazungumziwe. Na kama tunavyoona kwa hizi siku kadhaa tumeona kwamba bidada Zari ni moja kati ya bidada ambaye alikuwa anataka kuzungumziwa sana kwenye Instagram, na alikuwa anataka ligi iweze kuendelea kuhusiana na yeye na Diamond, watu wakawa wamempotezea kwa hiyo ikaisha juu juu, lakini amerudi tena upande wa Wema. Sasa baada ya huyu fans The Real Katie kuweza kuzungumza hayo kwa bidada Zari the Boss Lady na kumtagi Zari, akaja kwa sababu lazima ataona comment, kwa sababu unapomtagi mtu inamruhusu yeye kuweza kuona kwamba ametagiwa sehemu fulani kwenye comment fulani. So akaja akamjibu The Real Katie kutoka Tanzania kwamba it is Ramadhani na anatoa msaada, she could use some free food, naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa, let her eat some food, she will be fine. Akasema kabisa kwamba kwanza akamjibu The Real Kate kwamba sasa hivi ni Ramadhani, yeye Zari huwa anatoa msaada, unaona kama akamkejeli Wema. Sasa akampotezea shabiki wake, akaja akamkejeli kabisa live live, akasema ni bora tu, unaona angetumia vyakula vya Zari ambavyo anatoa msaada, unaona hizo free food, kwa sababu anamuona kama amekondeana, amebakiza kichwa tu. Ndivyo ambavyo alizungumza Zari the Boss Lady. Hii ni kejeli kwa upande mmoja ama mwingine. Kwa hiyo akasema kwamba njaa ndio inammaliza Wema Sepetu, na akasema kabisa kwamba anahitajika hale chakula atakuwa fine na atanenepa. Sasa tunasema ya kwamba Zari ameweza kumshambulia Wema Sepetu na bifu linazidi kuwa zito, anataka ligi iendelee, na amemshambulia Wema Sepetu kwa maneno mabaya sana kwa sababu amemdhihaki na ameweza kumzalisha kutokana na muonekano wake. Tunaweza tukasema hapa ameweza kumhumiliate kwa sababu kiukweli hairuhusiwi. It's fine kwamba amekondeana, lakini haikutakiwa afike huko kote ambako ameweza kufika. Sasa imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii Zari the Boss Lady, lakini pia Wema naye akaweza kumjibu Zari akasema hana shida ya chakula na hawezi kugombana na watu wazima, ni kujitafutia laana. Baada ya hiyo posti aliweza kupakia clip ya video ikionyesha sasa ni muda wa iftari, akaonyesha jinsi gani ambavyo meza imesheheni, kuna mapochopocho ya kutosha, mavyakula ya kutosha. Mimi ni Titina wako Aniana, hakikisha unafanya kusubscribe.
Channel yetu YouTube na kutana na notification, lakini pia kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter unatupata sambamba na kuendelea kushare link. Bye bye.